Familia ya mwandishi mahiri hayati Profesa Ken Walibora inapoadhimisha mwaka mmoja tangu kifo chake inalilia haki kufuatia kifo tatanishi cha mwanao. Walibora aliaga dunia mwaka uliopita baada ya kudaiwa kuhusika kwenye ajali katika barabara moja jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Boniface Baraza alizuru nyumbani kwao Sangura, eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia, na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni safari ya zaidi ya kilomita 60 kutoka mjini Kitale hadi kwenye vilima vya Cherangani, kijijini Sangura, eneo bunge la Cherangani, nyumbani alikozikwa mwandishi mahiri Profesa Ken Walibora mwaka uliopita. Tunapowasili tunakaribishwa na mandhari tulivu, ila yametekwa nyara na ukiwa wa boma hili. Makumi ya jamaa, ndugu na marafiki wanafarijiana katika kaburi la hayati Profesa Walibora kwa kumkumbuka.
Bwana, umetukusanya mahali hapa, mahali mpendwa wetu Ken aliweza kulala. Baba, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya familia yake.
Kwa jamaa zake, licha ya kuadhimisha mwaka mmoja tangu kifo cha Walibora, wamesalia na makovu ya kudai haki. Eunice Wafula ni mama mlezi wa Walibora.
So kama mzazi wa Ken, najua kwamba tulihuzunika pamoja na jamii na hata vinonda havijapona, na ninajua kwamba siku moja haki itaweza kutendeka, kwa sababu kama binadamu katika ulimwengu tunaweza kulia tukate, lakini sisi hatuwezi, lakini wacha haki yenyewe itendeke.
Familia inapodai haki, marafiki wa karibu waliocheza soka na kuwa kwa pamoja na Walibora wameelezea haja ya serikali kujenga maktaba au barabara kwa kumbukumbu za Walibora.
Ken alifanya mambo makubwa sana kwa serikali ya Kenya. Watu wa kufanya mitihani kwa ajili ya vitabu vyake ambaye aliandika Ken. Kwa hivyo sisi kama wakaaji wa hapa tulikuwa tunatarajia kwamba serikali ingetoa shukurani kubwa sana kwa Ken, hasa kwa kutuletea barabara ambazo ni nzuri, lakini pia tulihitaji maktaba kubwa ya vitabu ambavyo serikali ingetengeneza kwa niaba ya jina ya Ken ili tusimsahau mpendwa wetu na mambo makubwa aliyoyafanya.
Kando na Walibora kuwa mwandishi stadi na mwanahabari mahiri alielea na kutanua vipaji vya wengi kwenye fani ya uandishi, ni kipi ambacho Wakenya wengi hawakukifahamu kumuhusu Walibora?
Mengi ambayo Ken hawakumfahamu sana ni kwamba Ken alipenda uchezaji wa mpira, alikuwa mchezaji steady sana. Na katika hali ya mpira hiyo, Ken alinisaidia sana katika maisha yangu na nikawa mmojawapo wa watu wa Cherangani ambayo waliweza kucheza mpira mpaka Premier League.
Walibora alizaliwa tarehe 6 Januari mwaka 1965 na kutangulia mbele za haki tarehe 10 mwezi Aprili mwaka 2020. Kwa sasa ulimwengu utasalia na kumbukumbu za kuvisoma vitabu vyake vikiwemo Siku Njema, Kidagaa Kimemwozea, Chozi la Almasi na vinginevyo. Mwaka mmoja tangu kifo chake Ken Walibora, safari haijakuwa rahisi kwa jamaa, ndugu na marafiki, huku kovu likisalia kuvuja hasa kuhusiana na kifo chake. Boniface Barasa, TV47, kijiji cha Sangura kwenye eneo bunge la Cherangani, kaunti ya Trans Nzoia.